Mambo vipi?
Safi vipi?
Hongereni kwa matokeo, maana matokeo mliyatafuta kwa muda mrefu, leo mmeyapata.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Imekuwa jambo jema sana, tumepata matokeo kwenye uwanja ambao ni mpya kwetu sisi na matokeo yamekuwa mazuri. Viongozi nawapongeza sana kwa kuhama Chamazi na kuja hapa KMC. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana viongozi wangu, wameona mbali. Kwa hiyo ni viongozi ambao tumewachagua
Wametumia busara
sana. Yaani viongozi ukimchagua lazima afanye maamuzi. Haya maamuzi waliyofanya kutoka Chamazi kuja hapa ni maamuzi sahihi sana.
wachezaji wenu. Nadhani leo mmeona vikosi tofauti tofauti, wachezaji wakiwa tofauti tofauti. Miongoni mwao Kibwana Shomari leo anarudi kikosini. Kwanza umekiona vipi kiwango chake?
Mimi niseme tu kiukweli sasa hivi Mjerumani sasa yupo kazini kwa sababu ameamua kufanya rotation ya wachezaji ambao wapo kikosini au ambao wapo kambini na ameanza sasa hivi. Leo tumemzoea Kibwana pia anashuka Yanga Afrika, tulikuwa tunajua anacheza namba 2, lakini leo umemwona akacheza kushoto na akafanya vizuri sana. Na magoli, baadhi ya magoli yameanzia upande wake. Kwa hiyo niseme tu kiukweli ni kiwango bora, na sasa ile timu ambayo tulikuwa tunaitarajia, ambayo tulikuwa tumeizoea, hii hapa sasa imerejea. Kwa hiyo niseme tu huu ni mwanzo na tutafanya vizuri zaidi.
Mwana mfalme Prince Dube anapiga hat-trick ya kwanza kabisa kwenye ligi kuu, kiwango chake bora kabisa siku ya leo. Umekiona vipi?
Kiukweli haya mambo ndio maana nasema bado naendelea kuwapongeza viongozi kwa kuhama Chamazi, kwa sababu kiukweli alikuwa anakabwa na mambo mengi.
Misumari.
Misumari ilikuwa ni mingi, akiingia Chamazi anaumwa. Mbona leo Prince anacheka? Yule ambaye tumemzoea sasa anafunga hapa anatabasamu. Ndio huyo umemuona. Anafunga paka goli la tatu, umeona kabisa anatabasamu. Na man of the match sitamuita man of the year kwa sababu mwaka ndio umeisha. Kwa hiyo niseme tu kweli kile kiwango ambacho kilikuwa bora ambacho tunategemea ambacho kilimleta Yanga Afrika ndio hiki. Kwa hiyo tunategemea mazuri sana kupitia kwake, na niwaambie tu huu ni mwanzo, yani ndio imeanza. Yeah.
Sasa Sekeli, unafikiri ni kwa kiwango cha Dube alichokionyesha leo, unafikiri kitakuwa na consistency na mchungaji amehusika vipi kwa Dube?
Mwendelezo upo, mwendelezo upo. Dube anasema ndio anaanza. Yule Dube ambaye alikuwa anafunga hapo anatabasamu ndio huyu sasa. Na niseme tu kama kuna mtu ambaye alikuwa akafanya mabaya kwa Dube, yamrudie, kwa sababu ndio sisi tumeianza ligi rasmi sasa.
Mchungaji amehusika sana. Mchungaji amehusika sana Sekeli.
Na Jerumani mashine, muona kocha Mjerumani. Magoli ya Kijerumani, simuona magoli ya Kijerumani yanafungwa akiwa hapa Complex KMC. Kwa hiyo niseme tu huu ni mwanzo kwake. Yeah.
Sekeli, umesema ndo mmeianza ligi. Kipi ambacho kinakufanya mseme mmeianza ligi wakati tunaenda kugawa mzunguko wa kwanza huu, ndugu yangu?
Tumeanza ligi kwa sababu tumepitia kipindi kigumu sana. Sisi tulikuwa tunajua tuko sehemu salama, kumbe hatuko sehemu salama. Nashukuru Mwenyezi Mungu viongozi wetu wa Yanga waliligundua hili mapema, ndio maana wakawa viongozi wa kufanya maamuzi. Wametutoa tukiwa Chamazi kule ambapo tulikuwa tunafanya vibaya, wametuleta huku na kwa tunafanya vizuri.